Napenda kuungana na uongozi wa nchi na wengine wengi ambao wamepongeza juhudi za serikali na uongozi wetu wa nchi katika kuangalia mahitaji ya wanyonge ambao sisi shirika la Compassion International Tanzania tukishirikiana na makanisa washirika wenza ndio walengwa wetu. Napongeza sana juhudi za serikali kuendelea kuweka mkazo katika ukusanyaji wa mapato na kuelekeza mapato yale katika huduma za Watanzania walio wanyonge ambao wengi wao ndio tunaowahudumia katika shirika hili. Rais wetu anapenda kutumia msemo huu ambao ningependa kunukuu. Anasema, ninawahakikishia kuwa sitawaangusha. Na mimi kwa niaba ya shirika la Compassion International Tanzania na kwa niaba ya huduma hii tunayofanya na washirika wenza, ningependa pia kumwambia rais wetu, na sisi tunamhakikishia ya kwamba hatutamwangusha. Kwanza tutamuombea ili Mungu aweze kumlinda na kumsimamisha na kumpa hekima inayohitajika kuliongoza taifa hili, kulitoa mahali lilipo na kuliweka mahali pa juu kama inavyostahili. Lakini pia ninapenda kumwambia rais wetu ya kwamba juhudi za kupambana na umaskini ambazo anazionyesha kwa dhati na kwa wazi, sisi shirika na makanisa washirika wenza ndiyo kazi yetu, na sisi tutaendelea kuunga juhudi hizi mkono kwa moyo wa dhati, na ninaamini kwa ushirika huu nchi yetu itazidi kuendelea na tutapiga hatua kubwa kabisa katika uongozi wake. Ninapenda kuchukua fursa hii kuwapa tu maelezo kidogo kuhusiana na huduma hii. Pengine wengine ni wageni hawajawahi kujua, wanasikia tu Compassion International, wanajua tu ni shirika, lakini hawajui mambo ya msingi. Lakini niwape tu habari na taarifa kidogo. Shirika hili ni shirika linalowahudumia watoto wahitaji au watoto walio katika mazingira magumu. Ni shirika linalofanya kazi kwa ushirika wenza na makanisa ya Kiinjili. Na ni shirika ambalo pia linaamini ya kwamba tumaini la dunia liko katikati ya kanisa. Kanisa lina majibu ya shida na changamoto zilizoko katika jamii. Na kwa hiyo ndio maana tunashirikiana na makanisa. Makanisa washirika wenza ni wadau muhimu katika kumhudumia mtoto aliye katika uhitaji. Hili ni shirika la kimataifa ambalo lina makao yake makuu Marekani. Linahudumia watoto walio katika umaskini na uhitaji. Lakini mkazo ni kuwakomboa watoto kutoka katika umaskini wa kiuchumi, kiroho, kijamii na kimwili, na hatimaye kuwawezesha kuwa watu wazima wanaojua wajibu wao na wanaojitosheleza. Jukumu letu hili liko katika msingi mkuu wa Biblia wa wito wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kuwahudumia mataifa yote. Katika eneo la kiroho kuna umaskini wa kiroho, mtoto au kijana kuto kumjua muumba wake na kumtambua na kumwabudu na kuwa na uhusiano halisi na Mungu wake, huo sisi tunauita ni umaskini wa kiroho. Kwa hiyo utaona kwamba pia pengine hata kuna watu wazima ambao ni maskini wa kiroho, kwa sababu pengine hawana mahusiano halisi na muumba wao, yaani Mungu wao. Katika eneo la kiuchumi, wote tunafahamu eneo hili, hali ya umaskini ya kutokuwa na mahitaji muhimu, hali ya kutokuweza kusoma vizuri, eneo hilo pia tunaliangalia. Lakini pia eneo la kimwili, kuwawezesha watoto wetu kuwa na afya njema, wapate matibabu kwa wakati unaostahili, waweze kuwa na Muonekano mzuri kama hivyo wanavyoonekana leo, wamevaa vizuri, sijaona mtu aliyevaa nguo iliyochanika. Hilo ni eneo la kimwili, lakini pia liko eneo la kijamii ambalo tunawahudumia kama ambavyo mkurugenzi wa kituo aliainisha pale mwanzoni, kuwasaidia waweze kuwa na mahusiano mazuri na familia zao na wenzao, waweze kuhusiana vizuri. Lakini katika eneo la kijamii tunashirikiana na wazazi na walezi kutoa mafunzo ya namna ya kumlea mtoto na yako mafunzo ya ulinzi wa mtoto. Tunapenda pia kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano mkubwa tunaopata, sio katika kanisa tu, lakini katika serikali. Kwa sasa hivi ofisi ya nchi tumeanzisha mkakati wa kutoa mafunzo ya ulinzi wa mtoto, na kila mkoa ama kila wilaya tunakokwenda tunashirikiana na serikali, afisa ustawi wa jamii, viongozi wa wilaya, polisi. Nashukuru sana watumishi wa FFU siku ya leo wanakuja kwenye mafunzo, na katika mikoa hii, kwa mfano pale Morogoro tulianzisha kamati inayojumuisha serikali, kanisa, ofisi ya nchi na wengine wote wakaungana wakasema sisi ni kamati ya ulinzi wa mtoto. Polisi anahusika, hakimu anahusika, kanisa linahusika, wanasiasa wanahusika, kila mmoja amtetee na kumlinda mtoto. Ndugu zangu, vitendo vya kuwafanyia watoto vitendo vya kinyama vimeendelea kuwepo katika nchi yetu, si mambo mageni. Tunaona kwenye vyombo vya habari, tunasikia mama amemfungia mtoto ndani miaka 3 hajatoka. Mama amemchoma mtoto wake mikono kwa sababu mtoto ameiba nyama. Tunasikia habari za kusikitisha, mtoto amechoma mikono imejaa maji kwa sababu alidokoa maharage jikoni. Vitendo vya kinyama wanavyotendewa watoto. Tunazo kesi mahakamani, kesi za watoto kubakwa, kesi za watoto kulawitiwa, na cha kusikitisha, cha kuhuzunisha, kuna wakati tuliwahi kuwa na kesi ya kulawitiwa kwa watoto. Hawezi kujinasua katika mikono ya mtu aliyemkamata. Ndio maana tunasema lazima tuwatetee watoto, lazima tuwe mawakili. Mzazi pale nyumbani awe wa kwanza, walezi wanaozunguka, halafu wafuate jamii na serikali. Na sisi kama shirika tunaunga mkono juhudi hizo. Huduma ya watoto katika makanisa yetu ni muhimu sana, na kuwekeza kuliko na maana, sio ili mradi kumekuwepo na kipindi cha watoto. Watoto wanapata mafunzo ya aina gani? Watoto wanaandaliwaje? Watoto wanatayarishwaje kuchukua nafasi mbalimbali katika kanisa? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Lakini pia kutoa wito kwamba kanisa tuendelee kuwa waaminifu katika rasilimali ambazo Mungu anaziweka mikononi mwetu kama ambavyo tumeona hivi siku hii ya leo. Pia napenda kuchukua fursa hii pamoja na mambo mazuri ambayo tayari nimekwisha kusema ya serikali yetu, napenda kutoa pia wito kwa serikali kuendelea kuelekeza rasilimali katika vipaumbele vinavyolenga maskini na wahitaji wa nchi hii ambao waathirika wakubwa ni watoto na wanawake. Lakini pia kwa sababu tunataka taifa hili liwe imara na baada ya miaka mingi Tanzania iweze kujulikana na kusifika, ni muhimu sana kuendelea kuwekeza katika maisha ya watoto hawa. Ni ombi langu kwa serikali yetu ambayo inatusikiliza na inachukua maoni ya Watanzania na kuendelea kuboresha huduma, kuendelea kuboresha eneo la elimu. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kutoa uamuzi wa kwamba elimu itolewe bure, elimu ya msingi na elimu ya sekondari.